Tena darasani, mimi jina langu ni Farida Othman. Leo bwana nina Real Butterfly Locks. Nitatumia kinky style pamoja na selfie kutoka Darling Tanzania. Nywele nayotumia mimi, nywele yangu ya leo ni natural, lakini pia nikukumbushe tu kama wewe bado ni mgeni na haujajiunga na YouTube channel hii, please gusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha utagusa alama ya kengele ili tuweze kwenda sawa sawa, okay? Nitaanza kwa kukata partition. Nywele zangu nitakata ni kubwa kubwa, lakini sio kubwa sana. Upande wa chini tunaweza tukatoa nywele 3 mpaka 4. Utaangalia na ukubwa wa nywele ambayo wewe unaenda kuisuka. Afu ile nywele igawe katikati, aigawe mara 3, alafu tuende tukasuke kibutu. Wale wanafunzi wangu wa kila siku mara nyingi mimi huwa nawasisitiza, jamani, ukijua hata kusuka vibutu vya mikono vitakusaidia mbeleni. Sawa sawa? Ya, kwa ndo hivyo. Tutasuka vibutu kama hivi ambavyo unaona, lakini wakati nasuka vibutu vyangu sasa nikukumbushe, kwa wewe ambaye unatamani kujiunga na madarasa yetu ya live, karibu sana chuo chetu cha urembo na ususi. Namba zetu za simu ni kama ambazo unaziona kwenye skrini. Chuo chetu sisi kimesajiliwa, tunafundisha kusuka nywele aina zote, kufanya makeup, skin care, yani vitu vingi tu kuhusiana na urembo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana sana. Lakini pia kwa wewe ambaye unatamani kujiunga na madarasa yetu ya online, utalipia shilingi 12,000 tu. Kwa sisi tunakukaribisha sana. Sawa? Haya, tutaenda kuichambua nywele yetu sasa na kwenda kusuka. Baada tu ya kumaliza kusuka vibutu kichwa kizima, utachukua kinki yako icroch kama hivi ambavyo unaona. Alafu after kucroch ile kinki style, hatua itakayofuata sasa nitakwenda kuchukua passion twist, alafu nitakwenda kuisokota. Uzuri wa passion twist ni inakaa yenyewe inakuwa ni ndefu, lakini pia uzuri wa selfie ambayo mimi naitumia leo ni fupi, alafu inakuwa ni soft zaidi. Sawa sawa. Kwa kama utakosa passion twist, tumia selfie, lakini leo hii mimi nimetumia selfie. Sawa? Kwa hiyo inabidi uzingatie hilo. Hii ninayotumia ni selfie, sio passion twist, lakini pia unaweza ukatumia passion twist. Tunaelewana? Ukitumia selfie zinakuwa butterflies zake zinatokea bila hata kuzitoa na mikono. Tofauti ambavyo tunasuka kwenye passion twist huwa tunazitoa na vidole. Sasa kwa hilo utalizingatia. Nywele moja unaweza ukatumia hizi selfie 3 na hii kinki style moja. Kwa hiyo unaweza ukatumia jumla ya nywele 4. Sawa? Haya, tutatwist kama hivyo ambavyo unaona, unasokota tu kwa kurelax. Nywele yako inakuwa kama chafu chafu fulani hivi, inatoa butterfly locks nzuri mno. Jamani, ukitumia selfie, flavor yake ni tofauti na passion twist. Ukitaka muonekano kama huu ambao unauona hapa, tumia selfie na kinki style. Ukitaka muonekano ule mwingine, tumia passion twist pamoja na kinki style. Umeona ninavyosokota nywele yangu kwa kurelax. Sawa sawa? Ya, kama utakuwa na swali sehemu hujaelewa, basi usisite kuniandikia katika sehemu ya comment hapo chini. Nikukumbushe tu, kuna wale ambao mnatamani kujiunga na madarasa yetu ya online. Jamani, unapolipia shilingi 12,000 utajifunza vitu vingi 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 sana zaidi hata ya hiyo 12,000. Kwa hiyo kuwahi kwako kulipia darasa ndo kujifunza vitu vingi. Sawa sawa? Kwa mimi nikukumbushe, tulipia darasa, njoo tukufundishe. Yaani hauna muda wa kuzidi kuupoteza. Tunaelewana? Kwa wale ambao ni wateja, nywele hii utaisuka kwa shilingi 65,000. Ni nzuri sana, yaani ni nywele ambayo it's very unique na ni very classic. Yaani ni nzuri sana. Kama unapenda muonekano mzuri, basi hii nywele sio ya kukosa. Nitakwenda kufanya finishing ndogo ndogo kama hapa, nitaenda kumalizia upande wa juu. Nikukumbushe tu, kama utataka nywele yako iwe ndefu, ina maana ile kinki unapoicroch usiiweke kati kwa kati. Kama unataka fupi, unapoicroch iweke kati kwa kati. Kama unataka iwe ndefu, iweke robo tatu. Yaani inakuwa kimoja kinakuwa kifupi, kimoja kinakuwa kirefu. Na ndio nywele yako itaenda kuwa nywele ambayo ni ndefu. Lakini kukumbushe tu, ukiweka nywele ndefu ina maana hizi selfie zako zitaingia nyingi sana. Tunaelewana? Kwa hiyo uwe makini kwenye hilo. Umeona nywele inavyokuwa jamani, nywele ni nzuri, ni nzuri sana. Kuna wale ambao mnatamani kusukwa, karibuni wateja wetu, namba zetu ni hizo unazoona kwenye skrini. Kuna wale wateja ambao wanasema jamani, mimi nikija sitaki anisuke mwanafunzi. Mimi naomba nikuondoe wasiwasi, hawasuki wanafunzi. Yaani wanafunzi ni sehemu nyingine na wateja ni sehemu nyingine. Kwa hiyo unapokuja tutakuhudumia sisi wenyewe wasusi ambao tayari tuko vizuri na hatuwezi kukupa mwanafunzi akusuke. Tunaelewana?
Karibuni sana, namba zetu ni hizo ambazo unaziona kwenye screen. Tupo Tegeta Azania. Kwa wale ambao mnatamani kujiunga, karibuni sana. Chuo chetu kimesajiliwa, mafunzo na huduma tunazotoa ni za uhakika. Umeona hiyo final look jamani? Umeona nywele ilivyokuwa nzuri? Umeona ilivyokuwa nzuri? Unaweza ukaiachia, ukaibana kawaida hapo katikati, lakini pia unaweza ukaibana kidoti na still bado nywele yako ikawa nzuri zaidi. Sawa? Haya, nitaenda kuonyesha umeona hicho kidoti kilivyokaa vizuri. Yeah, it's very nice jamani. Karibuni sana tuweze kuwahudumia, karibuni sana tuwafundishe muweze kujiajiri. Nikukumbushe tu usiondoke bila kusubscribe hii channel, utakosa vitu vingi vizuri. Karibuni.